Matukio Live TV habari.
Tuendelee sisi kama taasisi kuangalia tafiti mbalimbali, namna gani tafiti zetu zitambeba mtu wa chini katika kipato chake kidogo alichonacho, kinachomruhusu kuwa katika mazingira yake yeye na kukua katika uchumi. Sisi kama taasisi ya serikali, sisi kama taasisi ya nchi, tuliangalie sana hilo eneo katika value zetu, katika core objective yetu ya kitaasisi, tunamwinuaje huyu mtu katika kipato chake kidogo, kwa kuangalia tafiti ya kila eneo na kutofautisha Mtwara papoje, Lindi papoje, na kusimamia hayo mazingira. Kama leo tunavyosema hapa kwamba tumesaidia wachimbaji wadogo wadogo katika eneo hilo, maanake tumekuza kipato chao. Kwa hiyo hakuna eneo kubwa sana ambalo litatuondoa katika umaskini kama kuangalia kipato cha mtu mmoja mmoja na thamani yake ni nini.
Kufanya matengenezo ya vifaa mbalimbali ikiwemo mashine za uzalishaji mali kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo na vifaa mbalimbali kulingana na mahitajio ya jamii inayotuzunguka. Pia tumeweza kuwahudumia wachimbaji wadogo wadogo katika maeneo ya Chunya, Mpanda, Shinyanga na Arusha.
Tafiti nyingi ambazo zinafanyika kama ambavyo mgeni rasmi ameelezea zinaenda kuwakomboa wajasiriamali wadogo na wakati. Amegusia kwenye wajasiriamali wa uzalishaji wa uchimbaji wa madini. Shirika la Mzinga tunafanya hiyo kazi, lakini ukiachia kutengeneza mashine, pia sisi ni wasambazaji wa milipuko, kwa ni wadau wakubwa kwenye sekta hiyo ya madini. Na shirika la Mzinga ukiangalia hata kwenye bei zake ziko chini kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo.